Tu katika hotuba yangu. Angalizo, napenda kuwaangaliza watumishi wa Mungu wanaoitwa leo, wanaotumia visaidizi, kama vile visaidizi mafuta, visaidizi chumvi, visaidizi mchanga, visaidizi na vingine vingi. Ndugu zangu, hotuba yangu inasema hivi: nimemhakiki Bwana niliyemtumikia kwa nusu karne. Nimemhakiki kabisa kwamba jina la Yesu ni jina komesha, linatosha kukomesha mambo yote. Mungu hafanyi kwa visaidizi. Unapoliona anga hili limelegezwa, wazee tulitumia jina la Yesu peke yake na limefanya kazi. Na ndio maana na ninyi mnaitumia visaidizi, tumewazaa. Kwa hiyo naombeni ujumbe huu wafikie. Mimi nitakuwa mtu wa ajabu sana kama mzee ambaye nimekuja kumshukuru Mungu nisipowaambieni. Nawaambia rudini kwenye jina kamili alilosema, mkiniomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Acheni kutuharibia imani sahihi ya Kipentekoste. Acheni, na kama ni hivyo mnataka hivyo visaidizi, acha kujiita wa Pentekoste tafadhali sana. Acheni kabisa. Mna agenda yenu nyingine. Hiyo sio agenda. Agenda tulio nayo tukitaka kumuinua yeye mwenyewe alisema, mkiniinua mimi juu, sio mafuta juu, sio chumvi juu, sio mchanga juu, sio maji juu, mkiniinua juu, mimi nitawavuta watu wote waje kwangu. Hiyo ilikuwa ni A. Angalizo namba 2. Naomba acheni kutumia jina la Yesu kama biashara. Acha kabisa. Sisi imani yetu inasema tumepewa bure, tutoe bure. Mtu akipona, sifa, heshima na utukufu vimwendee yeye mwenyewe, lakini sio kupanga. Ukitaka maji haya, eti maji ya shilingi ngapi? 500, unamwambia mtu 10,000. Kanywe, awe kaga tu, kanywe. Hatunywi maji haya ili tupokee uzima. Tumempokea Yesu na Roho Mtakatifu atuponyaye, atuuishaye, sio maji. Jamani, wakati mimi nikija hapa namaliza hivyo, kwenye dini zingine ilikuwa kutaja wokovu ni mwiko. Leo mpaka dini zile ambazo hazikutaja wokovu, kwa sababu jina la Yesu limepenetrate, wanasema Yesu ni Bwana. Sasa wakati tayari anga limelegea, mnatafuta visaidizi vya nini? Vya nini sasa? Visaidizi vya nini? Ambaye tungetafuta visaidizi ni sisi, sio ninyi. Maana injili ilikuwa ngumu, unalala na njaa. Mzee Danda naelewa. Unapiga hapa belti mpaka unaongeza vitobo mpaka ule mkana utoshi, halafu kiatu unachoenda kutembea nacho unatembelea mpaka na ngozi, yani inaisha sori mpaka na ngozi. Lakini ukisimama na jina la Yesu usimtanie mtu wa namna hiyo. Tulichacha hapa baba mgeni rasmi, kola hii tulikuwa tunavaa inaisha, Tunashonea, tunageuza. Alimradi una kakoti kakuzuia ile utakapounguruma unafikiri simba kashuka. Na Yesu alikuwa anashuka, watu wanaokoka, watu wanapona, na ndio matunda tunawaona hawa. Mimi nilikuja hapa Mlandege, washirika walikuwa wanaenea benchi moja lile. Yaani ukiwa na wale wamejaa kama unavyoona, unajiuliza leo watu wametoka wapi? Benchi moja. Leo Bwana wokovu bwerere, Yesu ametenda. Halafu watu wanatuletea visaidizi. Na semeni hivi, Bwana wasaidie vijana wetu, rudini kwenye mstari, na mstari ni Biblia, mstari ni Roho Mtakatifu, mstari ni maombi. Hivyo visaidizi vinafanya usiombe. Rudini kwenye maombi, fanyeni kazi ya Bwana aliyotutuma. Sijui yani wasomaji wa Biblia, Paulo anazungumza mahali fulani vibaya sana. Mimi sitazungumza, sitafika huko. Anasema hivi, na mtu akihubiri injili nyingine isipokuwa hii, na afanye nini? Afanye nini? Unajua yule bwana usifikiri, unajua wakorofi kumbe walikuwepo siku nyingi. Wakuchakachua walikuwepo siku nyingi. Sasa mimi nawaambieni hivi, rudini, acheni visaidizi. Jina la Yesu limejikamilisha, limejitosheleza, linajiweza. Halihitaji mafuta, halihitaji maji, halihitaji chumvi, halihitaji chochote. Jamani, ardhi aliyoiumba Mungu watu wanauza. Unakomboa ardhi kutoka wapi? Acheni mara moja. Na ninyi watoto tuliowazaa makanisani, acheni mihemko. Kuna mafuta umeenda, kuna maji umeenda, baadaye tunakuta ulishapotea kwenye imani siku nyingi. Acha, jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu litakufikisha mbinguni. Jina la Yesu linakuponya. Jina la Yesu linakuokoa.